Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, siku ya leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunawaleteeni darasa zuri sana, darasa muhimu sana. Na leo walillahi alhamdu tunawaleteeni sura miongoni mwa sura za Qur'ani ambayo yenye uwezo wa kurudisha mali iliyopotea, yenye uwezo wa kurudisha mke aliyekukimbia, yenye uwezo wa kurudisha mume aliyekukimbia, ama yenye uwezo wa kurudisha kile kilichokutoka. Sura hii kama utaisoma kwa mpangilio maalum, kwa utaratibu maalum, basi insha Allah kitarejea kile ambacho kwako wewe kimeondoka kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, darasa kama hizi ni muhimu sana mtu kuzifahamu na mtu kuzijua, alafu aende akatumie kwa maelekezo kama yale ambayo tunayoelekeza. Lakini vile vile ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia ndani ya Qur'ani kuna faida nyingi sana zinapatikana ndani yake. Lakini kwa bahati mbaya wengi wetu hatuifahamu Qur'ani, au wengi wetu tunapita tu juu juu, kama kusoma tu juu juu kwa ajili ya kupata thawabu, sio baya katika hilo, lakini kuna siri nyingi sana zimejificha katika Qur'ani al-Azim. Wallahi al-Azim, kama mtu atadumu nayo na akawapata wale wataalamu wenye kuelewa mambo, akaenda akajifunza baadhi ya vitu, wallahi kuna faida kubwa sana kuishi na kuitumia hii Qur'ani. Sasa kwa wale ambao wanapenda kujifunza sasa mambo mbalimbali, na imani kabisa kupitia chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, basi kuna mengi sana ambayo kwamba utakuwa unajifunza kupitia katika chaneli yetu hii. Cha msingi tu ni wewe kuwa na daftari yako, kuwa na kalamu yako, kuwa na peni yako, ili uweze kuziandika zile nukta muhimu ambazo tunakwenda kuzieleza, ukabaki nazo na uenda ukazifanyia kazi. Tunafundisha hivi ili mtu hivi vitu aende akafanye yeye mwenyewe. Ukitaka mtu mwingine akufanyie, basi lazima utagharamika. Leo kuna baadhi ya watu unatoa wewe darasa katika channel kama hii ama katika mitandao mingine, unaelekeza kitu alafu na mtu anakupigia simu anataka umuelekeze kitu fulani, sijui umfundishe. Sasa hivi jiulize ndugu yangu, mtu anatumia bando lake kuposti video kama hizi, humlipi gharama yote. Mtu anatumia maarifa yake, alafu tena unampigia simu unamshughulisha sijui hiki hiki. Ah, jamani, wewe umekuwa mtihani kusema kweli. Wewe utapoelekezwa hivi, basi fanya wewe mwenyewe shekhe. Ukitaka tena mtu akufanyie hayo mambo mengine, shekhe wangu, yaani ukitaka mtu akufanyie basi lazima utagharamika katika hilo. Unaelekezwa, fanya wewe mwenyewe, huna haja kumsumbua mtu katika simu tena. Hii nambari yangu ya simu ninaitoa kwa maalum. Pengine kuna sehemu moja tu mtu tumeeleza jambo labda hajalielewa vizuri, tunaweza tukaelekezana, hilo sikatai. Lakini sio unapiga simu tena kuanza kunishughulisha bwana, hapa si inakuwaje, hapa si hapana. Hilo shekhe. Mwingine anakupiga simu, shekhe, bwana hujataja namba ya aya. Yaani mfano mimi nimeeleza bwana, hii aya inapatikana katika sura fulani mfano. Basi mtu hapo hapo anakupigia simu kwamba sasa mbona hujataja nani namba ya aya? Wewe unashindwa kuitafuta au sasa ushaambiwa kabisa bwana, hii inapatikana ndani ya sura al-Baqara. Wewe chukua masafu yako, angalia sura al-Baqara, angalia hiyo aya. Lakini mtu anakupigia simu, mbona hujaitaja sasa iko aya namba ngapi? Huo mtihani sana shekhe. Vitu vingine unapewa homework na mwenyewe ujishughulishe. Inaonekana kwamba kuna watu wavivu sana kufungua na kuisoma Qur'an. Wavivu sana shekhe. Wanataka umtafunie kila kitu. Osha ambayo sura fulani, nenda kaiangalia utaiona. Basi tuje katika darasa letu la leo, na leo tunakusudia kuelekeza jinsi gani unaweza ukatumia sura hii kurudisha mali iliyokutoka. Hapa nataka nifafanue kitu kimoja. Inawezekana pengine labda wewe umekopesha watu pesa, lakini wale watu kukulipa hawataki. Hiyo sehemu ya kwanza. Lakini vile vile inawezekana pengine umeyumba ama umefilisika katika biashara zako, katika miradi yako, pesa ikakutoka.
Lakini ile mipango ya kupata ile pesa unayo. Angalia tofauti yake hapo, isije mtu amesoma hivi akawa amekaa tu. Hapana, yani mipango ile uwe nayo. Aidha umekopesha watu, watu kukulipa hawataki. Aidha pengine ni mfanyabiashara wewe, lakini kwa bahati mbaya ukayumba sana, pesa ikapotea sana, lakini mipango ya kupata ile pesa unayo. Hii ndio hao ndio tunayokusudia. Au mali iliyokuondoka, ulikuwa na mali sana, lakini ghafla ikawa imetoweka, lakini mipango ya kuipata unayo. Au mfano mtu ameondokewa na mchumba wake, amekuja vizuri, labda akaleta posa, lakini ghafla akapotea. Aidha mwanamke au mwanamume, ghafla akaondoka shekhe. Hawa ndo tunawakusudia. Au mtu mwingine amepoteza bahati, zamani alikuwa anapendwa sana, akiongea kwa watu nasikilizwa, akikaa na watu akisema jambo watu wanasema kweli fulani kasema, lakini baadaye ile hali ghafla ikaondoka. Hawa ndo tunawakusudia. Sasa mtu huyu anafanyaje na sura gani ambayo kwamba inakwenda kusomwa? Hii ni surati At-Tariq. Surati Tariq. Surati Tariq yenyewe ni sura ya 86. Ni sura ya 86. Wasamai dhati inasomwa ni surati Tariq, ndio sawa sawa, ni surati Tariq. Wasamai wa Tariq, ndio hiyo. Hii ndio sura ambayo utakwenda kuisoma kwa ajili ya kurudisha kile ambacho kilichopotea au mali iliyotoweka. Hii sura ni sura nambari 86. Ni sura nambari 86. Na hii sura ina aya takriban 17 na imeteremka Maka. Sura hii ina maneno 61 na ina herufi 254. Cha kufanya huyu msomaji sasa wa sura hii, kuna utaratibu huo ufanye. Hapo ndio usikize kwa makini sana, twende ukapate faida katika hili na ujue jinsi gani ya kufanya, usijisomee somee tu. Cha kufanya huyu msomaji sasa, kwanza anachukua udhu wake, lakini atafute masiku maalum. Mfano ile siku ya kwanza ni vizuri akaanza siku ya Jumamosi ili aje aimalizie siku ya Ijumaa. Ina maana Jumamosi ndio anaweza akaanza utaratibu huu, Jumamosi ile. Na utaratibu huu ataufanya kila baada ya swala, kila baada ya swala ya fardhi. Mfano ameswali suhi baada ya swala atafanya utaratibu huu. Ameswali dhuhuri baada ya swala atafanya utaratibu huu. Ameswali alasri baada ya swala atafanya utaratibu huu. Ameswali magharibi baada ya swala. Hiyo inakwenda kwa muda wa siku 7. Ni kazi nzito, sio nyepesi shekhe, sio kuweka na kuchukua. Shughuli yake nzito, bi maana mtu akae aache mambo yake yote afanye shughuli hii shekhe, usione uvivu. Na kama wewe mwenyewe huwezi kufanya shughuli hii basi unaweza ukamtafuta mtu akakufanyia. Maana kuna jamaa yangu mmoja yuko katika nchi ya Namibia. Siku moja kuna kitu nimemwelekeza atakufanya, akasema bwana, huu mji niliopo, huu mtaa unaokaa mimi hapa, Muislamu ni mimi peke yangu, hakuna mtu yoyote alikuwa Muislamu. Yaani huku unamtafuta kwa tochi. Ananiambia hivyo Sheikh. Nikamwambia basi inshallah, basi mimi nitakufanyia. Na ni kweli hicho kitu nilimfanyia yeye akiweko Namibia. Anasema huu mtaa anaokaa ndiko yeye peke yake ndio Muislamu. Na anakwambia wala hakuna msikiti eneo hilo kabisa. Anakwambia huku unamtafuta kwa tochi kabisa. Kuna mji mmoja anasema huko mbali sana na maeneo alipo, ndo kidogo wapo wapo, na hata hao wapo wapo wenyewe hawafiki hata 100 200. Ni wa kutafuta kwa tochi. Kuna huo mtihani Sheikh. Kaona huo mtihani mkubwa. Sasa pengine na wewe katika miji kama hiyo, basi unaweza ukatafuta mtu akakufanyia. Kwa hiyo hii inasomwa kwa muda wa siku 7 na kila baada ya swala ya faradhi, kila baada ya swala ya faradhi. Utaratibu wake utaisoma ile wasamai wa tariq mpaka kwenye aya inayosema innahu ala raj'ihi laqadir, innahu ala raj'ihi laqadir. Ukifika hapo, hiyo aya utairudia mara 7, utairudia mara 7, innahu ala raj'ihi laqadir, utairudia mara 7. Wakati unarudia mara 7, hapa ndio utataja nini urudishiwe kile ambacho kimekutoka, kama ni fedha, kama ni kazi, kama ni nini, utakitaja hapa mara 7. Ukimaliza mara 7 Ndio utaendelea kuimalizia ile sura mpaka mwisho. Baada ya hapo utairudia tena mara pili. Ina maana inasoma mara ngapi? Mara saba kwa kila baada ya swala ya faradhi. Inasoma mara saba kila baada ya swala ya faradhi. Lakini ukifika hapa innahu ala raj'ihi laqadir, utaparudia mara saba, utaparudia mara saba. Kisha baada ya mara saba ndio utakwenda kutaja kile ambacho wewe unataka kirudi. Utakitaja hapa innahu ala raj'ihi laqadir. Utasema hapa, ya Rabbi, nimeondokewa na mke wangu, nimeondokewa na mume wangu, ya Rabbi, nimeondokewa na mali, ya Rabbi, pesa zangu nimekopesha sijalipwa. Utazitaja hapa mara saba. Baada ya hapo ndio unamalizia sasa hii sura mpaka mwisho wa sura. Utafanya hivyo kwa muda wa siku takriban 7, na wallahi biidhnillahi taala ndani ya siku 21, ndani ya siku 21 basi kile kilichopotea kwa uwezo wa Allah basi kinaweza kikarudi na kinaweza kikarudi tena kwako. Ifanye hii kiikhlasi, fanya hii kitakwa, alafu utaona maajabu yake. Na usiende kujaribu, usiende kujaribu, nenda kafanye biidhnillahi taala. Inshallah, kama utakuwa na swali basi unaweza ukauliza kwenye comment yako, ama unaweza kuuliza kwa njia ya WhatsApp. Namba ya WhatsApp ni 0740 50 34 mwisho 54, 0740 50 34 mwisho 54. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.